Wakati albamu ya Afro East ikiwa na siku 3 tangia itoke, na tarehe 14 mwezi wa 3 siku ya Jumamosi, tulishuhudia tukio kubwa la uzinduzi wa albamu hiyo, na alifanya bonge moja la show Harmonize pande za Mlimani City, huku wageni wakiwa ni wengi kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania, lakini pia mastaa wengi sana walihudhuria katika hiyo event na Harmonize alifunika kutokana na show ambazo alikuwa amezipangilia. Sasa zimepita siku 3 tu toka kuachia kwa albamu hiyo, na albamu hiyo imepata mapokezi makubwa sana, kwani mpaka sasa imefanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kuuza na kusikiliza nyimbo duniani kama Audiomack, Spotify, Tidal, Boomplay, YouTube. Na kwa upande wa mtandao wa Audiomack pekee, albamu hiyo imesikilizwa mara milioni 1,700,000 ndani ya siku 3 toka iachiwe. Hii ni rekodi mpya kwa Harmonize ambayo ameiweka kupitia albamu yake hiyo ya Afro East. Kwa upande wa YouTube, ngoma yake na Mr Blue inakamata nafasi ya kwanza katika trending YouTube. Kwa upande wa Audiomack inakamata nafasi ya kwanza kwa kupata streaming kubwa zaidi kuliko album zingine ama kuliko ngoma zingine. Albamu hiyo ambayo inafanya vizuri, na siku jana Harmonize alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kuuza albamu hiyo katika flash pamoja na CD, na hivi karibuni CD zitapatikana mtaani kwa bei ya shilingi 10,000, na pia kutokuwepo na flash ambazo maalum kwa watu wa kwenye usafiri, na flash hizo zitakuwa zina uwezo, hazitakuwa na uwezo wa kutoa hiyo album, yani itakuwa inakaa hiyo album, huwezi kuformat, huwezi kufuta, huwezi kuongeza kitu chochote.